Mimi nimefika hapa ni kwa sababu ya mambo ya maji. Leo mimi naenda kuanzisha mradi ya maji hapa chini, kwa sababu tumesema ya kwamba wakati tunapanga mambo ya taifa letu la Kenya, tunataka maji masafi yafike kwa manyumba ya wananchi. Nimekuja hapa vile vile maneno ya barabara. Nyinyi mnajua tulikubaliana na nyinyi ile barabara ilikwama pale Maeni, pale Kimilili. Hiyo barabara sasa tumetafuta contractor, nimeweka pesa, itajengwa mpaka ifike Kapsokwony. Alafu barabara ingine iko hapa ya Masaek, ile inaenda KDF mpaka Kaboriot. Hiyo barabara pia nimetafuta pesa, nimetafuta contractor, mimi natuma, alafu nitafuatilia nikuje niangalie kama barabara inasonga mbele. Mount Elgon hoye! Vile vile nikiwa hapa, watoto wenu wa Cheptais ni watoto wazuri sana. Nimepitia pale shuleni wakaniambia kuna matatizo mbili tatu. Nimewapatia milioni 20 hiyo shule yenu iweze kuamuka. Wewe Fred Kapondi utafuatana na mimi, watoto wao waende mbele. Ama mnatakaje watu wa Mount Elgon? Tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee na kazi? Hapa Mount Elgon pia tunafanya program ya affordable housing. Hapa Mount Elgon tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 18 ya kujenga masoko, ya kujenga hostels, ya kujenga manyumba ili hawa vijana wetu wapate ajira, kwa sababu niliwaeleza ya kwamba tutapanga mbinu na hali ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata ajira. Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana, mimi nataka mnisikize kwa makini my friends. Sawa sawa. Program kama hii ya kujenga masoko iko na nafasi ya ajira, iko nafasi ya engineer, iko nafasi ya plumber, iko nafasi ya carpenter, iko nafasi ya steel fixer, iko nafasi ya carpenter, iko nafasi ya mason. Kila mmoja ajipange. Pale kwa mambo ya ICT hub tumeweka mpango ya digital jobs. Vijana 300,000 Kenya wanafanya hiyo program ya digital jobs, kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata nafasi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Pia tumepanga passport, tumepanga mtaratara mzuri tuhakikishe ya kwamba kila kijana ambaye anapata nafasi ya kufanya kazi nje ya Kenya aende huko afanye kazi, atutumie pesa, tusukume uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Vijana 540,000 saa hizi in the last 3 years wanafanya kazi nje ya Kenya. Kwa hivyo wewe kijana, pangana na mbunge wako ujue kufanya kazi nje ya Kenya inahitaji nini. Hata pesa ya kulipa tikiti tumepanga kama serikali, ndio kila kijana ambaye anapata nafasi ya ajira mahali popote. Ukipata hapa kwa mjengo ufanye kazi, ukipata kwa mtandao ufanye kazi, ukipata nje ya Kenya ufanye kazi. Bora kila kijana ajisimamie, awe na pesa, alinde familia yake, ajenge uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Bungoma hoye! Kapsokwony hoye! Tumekubaliana? Vijana mnanisikia? Nimewaambia wacha nirudie. Pale kwa affordable housing, pale kwa kujenga masoko, pale kwa kujenga hostels iko nafasi ya ajira. Kwenye digital jobs iko nafasi ya ajira. Kwenye export for overseas jobs iko nafasi ya ajira. Wewe kazi yako ni kujituma. Hakuna kazi itakuja kutafuta nyumbani. Ala. Kwani wewe utangojea nyumbani umelala kwa kitanda, kazi itakutafuta kwa nyumba? Si lazima kila mtu ajitume. Dunia ni kujituma bwana. Maisha ni kujituma bwana. Kwani nyinyi mnafikiri nimekufika aje hapa? Si hata mimi najituma. Alafu kama mimi rais najituma na wewe, si lazima kila mtu ajitume? Wangapi watajituma hapa ni? Ama mnasemaje watu wa Mount Elgon? Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi